Yesu kuna watu wengi. Sisi tumeokoka jamani, karibuni kanisani. Ujana, ujana, ujana mwingi sawa. Ujana upo kanisani, sio vilabuni. Jamani, tuokoke, tuokoke jamani. Na niona mimi nilikuwa nakunywa sana pombe huko ndani, kila siku nakunywa pombe, natafuta hela zinatoka kwenye pombe, kila kitu natumia kwenye pombe, lakini leo hii nipo kwa Mungu. Mungu amenisaidia, naendelea vizuri na nawakaribisha kanisani. Jamani, rika zangu vijana, kina mama, kina baba, mlio nizidi na mlio sawa, twendeni kanisani jamani, kanisani, kanisani. Angalieni mimi jinsi nilivyo sasa hivi. Niko kwa Mungu jamani, niko kwa Mungu. Jamani, karibuni kanisani, karibuni kanisani, karibuni. Napenda sana huko mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana abarikiwe. Wakati huu tumefika mwisho ndugu zangu, natakiwa tuokoke. Wakati huu ndugu zangu tumefika mwisho, natakiwa tuokoke. Jamani, mimi nadhani hakuna mtu asiyenijua, nilikuwa ni kibaka na kaba watu, lakini safari hii nimebadilika, niko kwa Mungu. Jamani, karibuni sana kanisani, na Mungu anatupenda. Sasa hivi ni mwisho wa dunia. Kipindi kile wakati tuko kwenye dhambi tulikuwa tunateseka sana, makovu, unakuta ni unavaa nguo za uchi hivyo yani, lakini Mwenyezi Mungu sasa hivi anatupenda sana. Jamani, tumrudie Mungu. Sasa hivi kizazi kimeshabadilika jamani. Angalieni mpaka mavazi tunayovaa sasa hivi. Sasa hivi jamani, tumefika mwisho, tumefika mwisho kabisa. Unakuta binti amevaa nguo iko humu, nguo zimechanika chanika, lakini jamani, sasa tumefika mwisho. Sasa hivi hakuna ujanja zaidi ya kwa Yesu. Hakuna ujanja zaidi ya kwa Mungu jamani. Hakuna ujanja zaidi ya kwa Yesu. Kwa Yesu ndio kuna raha jamani. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Tulikuwa vibaka, tulikuwa tunakaba watu, tunacheza sana kamari. Kwa Yesu kuna raha. Tumeokoka jamani, siku za mwisho ndo hizi. Tumrudie Yesu, tumrudie Yesu anayapoti. Kwa Yesu kuna raha. Amen.
Amen, amen, amen. Basi mjia amen, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani, watoto nyumbani kwetu hapa. Yesu ametembelea sana kwetu. Yesu ameletea ujumbe wa Yesu kwetu. Jamani, mnapotuona hii timu yote ya Poti hii ya sana ndugu zangu, nafaa sana ndugu zangu, mmoja baada ya mwingine kuokoka, mmoja baada ya mwingine kuokoka. Pale wanapotuona matendo yetu sisi, wanajua ni kweli kwa Yesu kuna faida yake. Watu wanapotuona sisi hata barabarani, watu wanapotuona tunamtia cha Mungu, wanajua kweli kwa Yesu kuna nafuu. Lakini huku ndio tulipoteana, kiukweli tulipoteana. Mimi nikienda kujiangalia hadi mpaka sasa hizi nadhani kabisa hata wenyewe wazazi wangu, dada zangu, mnajua hali yenyewe nilikuwa nayo mpaka sasa ningekuwa na hali gani. Na wewe unajua mnaongea sema kwa nini wewe sasa kama pombe, mnajua kabisa mimi pombe nilikuwa ni tenki. Mnajua kabisa mimi pombe nilikuwa ni tenki. Tangia asubuhi mpaka majogoo. Na gongo mwendo mdundo, pombe zingine hizo nilikuwa situmii. Zingine nilikuwa sinywi, nilikuwa kabisa silewi. Situmii nisha kunywa bia kreti zima sijalewa hata nusu. Sasa ni kunywa ngapi? Ni kitu gani hicho? Lakini ndugu zangu nawasia kwa Yesu. Kwa Yesu jamani, kuna okoa. Kwa Yesu kuna okoa. Hao sio wajinga. Hao nao wote mnawafahamu vizuri hao. Walikuwa ni vibaka na wote tunajulikana hapa, wote mnawafahamu. Lakini wote wameona huku hauna ujanja wote. Wote kwa Yesu. Wote kwa Yesu. Wote walikuwa ni walafi hao. Wote walikuwa waizi kivibaka bila elimu nyingine. Lakini wote wamemkubali Yesu. Mlio kwa Yesu jamani kunaokoa. Mlio kwa Yesu kunaokoa. Masudi Kipanya amerudi nyuma kutokana. Wewe mwenyewe unaonekana eti kwamba kusema sigara. Sigara mimi leo hawezi juzi kuvuta. Lakini sasa lazima sigara ndio imenishika mpaka nirudi nyuma. Lakini sisi hapa tulikuwa ni wakonki wa sigara, wakonki wa bangi, wakonki wa pombe zote, lakini bado tumemshikilia Yesu. Bado tumemshikilia Yesu. Wewe ni wa jana tu, lakini wewe watoto wengine wanazidi kuja. Wewe wanatoka wengine wanazidi kuja. Jamani, mimi nawahusia tu kitu kimoja. Kwa Yesu ujanja wote maendeleo kina gada kaka zangu. Kwa Yesu kuna ujanja huko. Huko kuna ujanja. Sasa mimi na uhakika kabisa. Tutakufa huko, mtakufa huko. Hadi kaburi lenu halitakuja kukumbuka. Litakuja kuja kukumbuka. Hata ndugu yako hawezi kusema kuweka kama msalaba kwenye kaburi lako. Lakini kwa Yesu kwa kifariki. Najua kabisa kaburi tutajengewa. Kaburi tutajengewa utakumbuka. Mimi nawaambia kwa ujanja wote tumefanya ndugu zangu. Ujanja wote tumefanya. Ujanja gani tumefanya sisi? Hiyo wenyewe nauliza. Baba zangu nauliza vizuri. Ujanja gani tumefanya sisi hapa? Hiyo tumeendelea wewe. Huku kibaka gani hatujafanya sisi hapa? Uzi gani hatujauza sisi hapa? Uzi gani hatujaiba? Mama zetu wangapi tumewakaba hapa? Wangapi tumewaibia? Wangapi yule kupiga yule kijana tatu? Unaambia mtu na kibali tumeonekana sababu ni ndio wazazi.
Na hiyo wazazi pia wenyewe mnachangia sio wote tuharibike kiakili. Kutoka na malezi yenu. Lakini hiyo sio akili peke yake Yesu ndio kaniokoa. Peke yake Yesu ameokoa wote hao. Peke yake mwana anajua kuliko mzazi. Mzazi mwenyewe anamtegemea mwana huyo. Mzazi mwenyewe anamtegemea baba huyo. Hamna mwingine kuliko baba peke yake duniani hapa. Peke yake ni Yesu peke yake. Jamani, hii inaonyesha kitu kimoja, ile mkubwa na kina nguvu wote nawaona. Wewe unaniuma. Wewe unaniuma, hiyo ni wazazi zangu nyie, wote ndugu zangu nyie. Wote tulikuwa tunakaa meza moja, wote tunashirikiana kwenye pombe. Wote nyie. Lakini naambia mimi nawaacha hivi. Siwezi kurudi nyuma. Siwezi kurudi, hamna udogo wote. Hamna udogo wote. Tunachoka tutashakaa. Tunachoka tutashakaa. Lakini kwa Yesu kubadilika. Wote ni ndugu zangu unavyoona mbadilika. Wote ndugu zangu na makaburi. Kwa nani anategemea makaburi yule hapa anakuja kuokoka? Nani kati yenu nani alisema makaburi anakuja kuokoka? Amekuja na wiki tatu, ambadilike huko hivi. Mjue kwa Yesu anapua. Pombe za kuamka nazo asubuhi mpaka usiku mpaka kucheo. Sura inaweza kitu bado kijana. Huyo ambia kabisa ni kaburi linaita. Ni kaburi linaita. Sio kama kusema ni ugonjwa tu, hata watu wenye ugonjwa wanakuja kula kila ugonjwa wanapona. Ugonjwa wanapona, sio kama mimi naumwa, sioni kama sitapona. Unapona vizuri kama chama nimeshuhudia watu wanapona. Wako miwani kule watu wanapona. Vipofu kule watu wanaona. Mimi kitu mimi mwenyewe niliondoka kama nimechoka. Nilikuwa kama sioni kama babu yangu hapa. Lakini sasa sura imetakana kwa mimi mtoto. Lakini mimi nilikuwa ni mzee kijana. Ni mzee kijana. Pombe kali asubuhi mpaka jioni. Pombe kali. Wengine mama kutembea mma zetu sio wenyewe. Mwili wenyewe ni mdogo lakini alikuwa anatembea na mma zetu. Mpaka sisi leo inatumika na tukiangalia tunasema da, hivi kweli ni mama kweli nitembea na hiyo? Hivi kweli mimi nitembea na hiyo? Wewe inauma. Wewe inauma, lakini wote tulikuwa kwa sababu ya shetani. Haikutaka za usoni maji. Tulikuwa tuoni mbele. Tulikuwa tuoni chochote tunapokiona ni ujanja. Hamna kibaka ndio tumefanya sisi hapa huko nyie hapo nyie hapo wengine nyie. Hamna kibaka ndio tumecheza sisi hapa. Hamna. Ukibaka sisi tumefanya usiku tulikuwa tulali. Sisi tulikuwa ni mtu wa pepo. Yeye mbele kwa sisi tunaamka. Sisi tulikuwa ni mtu wa pepo. Yaani sisi hapa mtu pepo, kata mtu panda mti. Nani mwenyewe alikuwa anaweza kushuka kuliko sisi hapa? Nani na ndio nyumbani kwetu hapa? Zaidi sisi hapa. Nani alikuwa anaweza? Sisi tunachoka tunaongea kwa tunachora tu. Unajua mbele saa ngapi kulala, tunajua tunakuja kuwaibia. Tunachora tu muda wote, tunakaa humu tunakaa tunachora tu wazi. Lakini huko kwa Yesu katubadilisha. Yesu katukuja wengi wote. Yesu katukuja sababu tu namna hii. Jamani, waishie kwa Yesu. Kwa Yesu jamani, hamna kingine kuliko kwa Yesu. Mimi hapa mdogo wangu mwenyewe huyo hapa. Frank mnamjua, na ni mlevi naye. Bwana Yesu asifiwe. Makubwa zangu shikamoni kwa kwa ibada zangu. Jana mimi mwenyewe mlikuwa mnanifahamu. Muda wote nilikuwa mtoto wa klabu kule. Na kuja huko na kunywa pombe mpaka nakuwa mtaalamu. Wananibeba. Wanafanya kila kitu. Lakini kwa kweli kwa baba, kuzuri jamani. Kwa baba, kila matatizo. Kule kama unakaa unafurahi. Baba yetu mpendwa, anatujali. Hata kama una mtoto ameshindikana, umemchoka, unamleta kule, baba anampokea. Tunakaa naye, baba yetu hapa mpendwa, ametuwekea kambi kule. Tunakaa, tunafurahi, kila kitu unachotaka kule unapewa na Yesu. Yuko na baba yetu kule mpendwa, atujali, atuthamini mama zetu, baba zetu, wadogo zetu, saizi zangu. Karibuni kwa Bwana, kwa Bwana kuzuri jamani, kwa Bwana kuzuri jamani. Kwa hiyo kuna raha zote, sio kama huku. Huku muda wote pombe, sigara, bangi, kuchukua mama zetu. Hata leo pia leo wanatutongoza wenyewe, lakini sisi tunasema kama mama zetu naondoka, lakini kwa sababu tuko kwa Bwana. Karibuni kwa Bwana jamani.
Iruhusu nyimbo kwa sababu nataka tupite vilabu vyote vyote ambavyo tulikuwa tunalewa, ndugu zetu warudi kwa Yesu, vijana wenzetu warudi kwa Yesu, kwa sababu wizi utakufanya uishi siku chache, pombe zitakufanya uishi siku chache, dhambi itakufanya uishi siku chache. Njoo kwa Yesu, miaka yako itarejea kama tai. Basi iruhusu nyimbo hiyo.
Sitarudi tena msima mimi naenda mwambie, sema usikae kimya. Tunamwambia Farao tumeokoka, hatugeuki nyuma kamwe. Tunaiambia magonjwa tumeokoka, sasa tumeshika mfumo mpya. Hapo kale tulishika mifumo iliyotuacha Na kushika mfumo mwingine. Sema, sema, sema. Mwambie, mwambie. Usikae kimya.